Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hapa kwa Mama Dangote, baada ya Mama Dangote bwana pamoja na Diamond Platnumz kuwa ameposti hapa video yao wakiwa wanapiga vyombo. Hii ni Serengeti Light. Wanapiga hivyo vyombo na nini. So huyu hapa akaja akasema, jamani tafuteni hela, makasiriko hayo vipi? Akaja akasema kama unamkubali Mama Dangote like hapa. Akaja akasema jamani napenda Serengeti Light jamani, aisee hii bia tamu kweli. Akaja akasema pia kwamba familia enjoy mama, usisikilize maneno ya watu. Anasema kwamba is your time to shine. Akaja akasema love this bond between mother and son. Kwa sababu kwamba acha nilee mwanangu suni tukakae naye hivyo. Yakaja akasema kwamba mama anaonekana kama hanywi hivi. Yakaja akasema Mama Dangote, I'm happy for you. Anasema kwamba mzaa legend. Yakaja akasema kwamba vijana wangu wakiwa kwamba vijana wangu wakikua wanipende kama vile mwanao anavyokupenda Mama Dangote. Walai wapate wajaliwe kipato. Wanipe treatment kama mwanao anavyokupa. Amin. Huyu akaja akasema Mama Dangote tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba ndio maana nampenda sana mtoto wa kiume. Kwa sababu kwamba familia naichukia kweli hii. Yeye akaja akasema maskini ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba upoaji wa hali ya juu sana. Yeye akaja akasema kwamba hawa ni kwamba hawa wanashindwa kwenda kwa sababu hela zao za laana na haramu. Kwamba hawa wakasema kwamba hawa hija wanashindwa kwenda kwa sababu hela zao ni za haramu na za laana. Anasema kwamba advertisement ya pombe wapagani hawa hawana dini. Huyu akaja akasema kwamba kama kuna bondi ya mama na kijana wake naifurahia ni hii aise. Mungu awatunze wamama na vijana wao. Sema kwamba wasiwe wakaidi inshallah. Huyu akaja akasema Mungu nitunzie Jovini wangu walai. Huyu akaja akasema kofia Mama Dangote imeisha hiyo. Kwa sababu kwamba jamani mnataka niseme na hii ni offside. Huyu akaja akasema Mama Dangote mimi ni fundi bomba. Nitafurahi kama utanisaidia walau drill machine ili nifanikishe katika kazi zangu. Okay. Huyu akaja akasema ukiwa huna hela ndo unamkumbuka Mungu. Yami yule pale kabla alikuwa anajirekodi TikTok yupo na stara kweli kweli. Leo hii yupo na chupi tu, pesa mbele. Huyu akaja akasema kwamba kuzaa ni raha sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba mtoto Mondi naomba hiyo nguo aisee. Hiyo nguo yangu ya kazi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyu hapa, naona ni matangazo tu hapa. Huyu akaja akasema mama mkwe acha ulevi. Mama mkwe acha ulevi. Huyu akaja akasema pia kwamba bosi Mama Dangote. Huyu akaja akasema Mama Dangote na Simba mnapendeza sana, Mungu awape maisha marefu. Huyu akaja akasema nampenda sana Diamond Platnumz anavyompenda mama yake. Kwa sababu kwamba Wazanzibari hatutaki muungano wa bara na watu wa bara ni wahuni, kwamba wanakashifu visiwa vyetu. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi Mama Dangote unafanya kazi gani? Okay. Huyu akaja mwingine pia akaja akasemaje mama nakupenda. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, anasemaje huyu? Anasema kwamba Mama Dangote na Simba mnapendeza sana, Mungu awape maisha marefu. Huyu akaja akasema pia kwamba anampenda sana Diamond Platnumz anavyompenda mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mama ni mzuri sana walai. Huyu akaja akasema Bibi Tifa akiwa na kijana wake Simba la Masimba Dangote. Mama unanenepa, piga mazoezi please. Huyu akaja akasema warevi hao, Bi Sandra napenda ucheshi wako. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba yani hiyo bia kama mkojo, tushaonja wanywaji. Haya bwana, huyu akaja akasema hivi, nasemaje huyo? Mama Dangote una kakicheko kakinafiki sana.
Akaja akasema pia kwamba kwa sisi ambao hatunywi pombe sio kwa ujanja wetu, ni Mungu tu. Kwa sababu kwamba Mama D wewe ni mzuri sana na shingo yako kama yangu ngazi ngazi. So ndio hivyo. Baadhi ya komenti za watu. Huyu hapa mwingine akaja akasema mnajuaga sana kuangalia madhaifu ya watu kuliko yako. Anasema kwamba sio kila mtu wa imani yako atafanya vitu kukufurahisha wewe. Dini ni miamvuli tu, ila mazuri na machafu yote yanafanywa na hao hao. Na yeye akaja akasema kwamba Bi Sandra anapenda shingo yako, mashallah, wewe ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema Bi Sandra by the way, Mama Dangote akaja akamjibu kwa kumwambia asante, kwa sababu kwamba kuna mtu atazungumzia dini hapa. Yeye akaja akasema yuko hapo juu. Yeye akaja akasema pombe ni haramu sana, lakini ila sio dhambi ukitumia. Sio kila haramu ni dhambi. Kwa sababu kwamba nimependa mno hapa, sikuwahi kufikiria hii kitu ila nimekuelewa. Yeye akaja akasema pia kwamba chezea utamu wewe. Anasema kwamba mvinyo kwa ajili ya tumbo lako. Yeye akaja akasema aliyezaliwa jalalani kwa mimba ya mlevi, aliyebakwa na walevi kilabuni, utajua tu unavyomkufuru Mungu wake kwa kuhararisha pombe. Yeye akaja akasema pia kwamba naomba unieleweshe haramu ni nini na dhambi ni nini. Make nahitaji kufahamu hapo. Je, unaweza kunywa pombe na ukaruhusiwa kuswali au kusoma Qur'an? Please. Anasema kwamba naomba unifafanulie. Kwa sababu kwamba pombe haijaruhusiwa kwa sababu ukinywa ukalewa inachochea maovu, na hata kwenye swala utashindwa kutamka na kuzingatia ile swala kutokana na kulewa sana. Ila kama unakunywa kiasi na kujitambua haina shida, na ndio maana hakuna baya hakuna aya inayosema pombe ni dhambi, ila watasema ni haramu na hairuhusiwi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.